Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep. DC.
Mke wa Mwijaku anamvumilia Mwijaku kwa mengi.
Mambo mengi sana.
Au na Kenya kanapenda eti?
Unakuta pia naye anataka labda sasa anataka nini? Ustar au? Kwa sababu si ni star tu anajulikana mke au sio star kivile kama Mwijaku.
Yaani mke wa Mwijaku anapenda amfurahishe mewe.
Lakini vitu vingine sio, unaona kabisa mbona kama vile anakiuka maadili ya ndoa, anaposti mtandaoni, sasa ni muda wa kwenda kufanya hiki na hiki, alafu mke wako naye yuko pale pembeni eh. Anataka vitu vingine vya ndani bwana.
Sema hajakiuka, ila sema kimaadili inawezekana kidogo akawa Sio vizuri, lakini hajakiuka chochote.
Kimaadili yani sio vizuri. Sasa manake Mwijaku mke wake ana kazi sana.
Yuko vizuri. Mwijaku anasema nimemaliza kula, kifuatacho
Nashushia juisi, ni kwenda kula chakula kikubwa.
Alafu kinaenda kuwa alisema nimemaliza kula, kifuatacho kinaenda kuwa ni historia.
Itakuwa kwa historia.
Naenda kumtafuta mdogo wake Mchui.
Alafu mke wake anachekelea kwa pembeni.
Kaka anachekelea sana.
Hatari sana mwanamke. Mwanamke anavumilia mambo, ndio maana amkeni amkeni. Yeye ndio kutoka kama amemwambia nirekodi, chukua video. Amkeni amkeni amkeni.
Anza kukimbia na mimi.
Anza kukimbia na mimi nyuma. Mke wake anamheshimu sana. Mke wake anamheshimu pia. Unajua ukipata mwanamke ambaye anakuvumilia kwenye vitu vya ajabu, yaani vitu kama vile, ndio maana
Sio anakuvumilia, anapenda. Kwa sababu ingekuwa kuvumilia, angekuwa
anampenda alafu anamvumilia, yani kwa kila hali. Unajua mwanamke huyu angekuwa ni mtu wa wale wanawake wengine, wale wanawake wetu ambao wote tunabahatisha kwa kitendo tu kwanza kile ile skendo ya Menina si mara ni nini, mwanamke alikuwa ameshaamua kumwacha. Kipindi kile ndio maana kipindi kina Juma Lokole akasema kwamba hivi kipindi amepata ajali Morogoro, kalazwa hospitalini, analishwa na huyu mwanamke, ananyweshwa uji. Akawa anaambia kwamba Mwijaku kuja kumwacha mwanamke anayekuvumilia upuuzi wako wote unaofanya. Umemsaliti na ikajulikana umemsaliti, umepata ajali, bado anakulisha chakula, anakuangalia. Huyu mwanamke sio ukimwacha Mwijaku, ulani upigwe hata na radi ufe. Unaona? Kwa sababu unaona mwanamke ambaye kama vile anavumilia vitu vingi sana, yani ana upendo ule wa dhati. Ni mwanamke ambaye kafunzwa kwao.
Ndio nakwambia inawezekana huyu anapenda. Na sio amvumilii, ila anapenda afanye hivyo.
Anapenda hiyo vitu.
Inawezekana cha kushangaza huyu mwanamke ndo anamwambia fanya hiki. Unaweza kukuta hiyo nalia anamwambia mwanangu hebu fanya tena ujinga wako.
Hapo kama kopo na mfuniko. Ndio hapo sasa. Yaani washapatana.
Washapatana.
Washapatana kwamba unapata mwanamke ambaye yani kwa chochote yani haoni nyie mnaona vile jamaa mbona anakosea? Kwa sababu kuna wanawake wanasema kama ningekuwa ni mimi siwezi.
Kumbe anapenda.
Ningekuwa ni mimi huyo sasa ndo anapenda ni mume wangu anafanya hivi ndio anakuwa anafurahia.
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambayo ameweza kuiposti Mwijaku.
Nimemaliza kula sasa nakunywa juisi afu nikale chakula kikubwa. Naambia tu nimemaliza kula nashusha na juisi, nende nikale chakula cha wakubwa.
Ukorofi.
Mtafuno kama mtafuno. Jumapili ya leo usiewe kijana, rudi nyumbani mapema. Ukorofi. Bwana, nimemaliza kula hapa nashushia na juice. Baada ya kumaliza kula usifia juice, kinachofuata ni yajayo yanafuata. Chakula cha watu wakubwa kinachofuata. Chakula cha watu wakubwa. Chakula cha watu wakubwa. Jumapili ya leo Bwana ukatende muujiza. Jumapili ya leo Bwana ukatende muujiza. Baada ya kula juisi inabaki kuwa historia. Inabaki kuwa historia. Kamtafute mdogo wake Marichui.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia ni hatari.
Video mtoto anaambiwa sasa ni muda wako. Kwamba ni muda wako wa kwenda Kugeuza historia.
Kugeuza historia.
Naenda kukula. Hatari sana.
Mwijaku bana. Mwijaku bana akaja tena akaposti video hapo kwenye akaunti yake Instagram, alafu akasema kifuatacho ITV ni ushauri wa Gea Habibi pamoja na Dahu.
Dahu. Wanafanya kazi wanafanya kwenye kipindi kimoja cha Leo Tena.
Kwamba kifuatacho ni ushauri wa hao watu.
Gea Habibi pamoja na Dahu Husna.
Ilikuwaje? Ilikuwaje jamani?
Ilikuwaje?
Ilikuwaje Mwijaku mpaka ukamuumiza mwenzako kiasi hicho?
Waanza kushauri. Mpaka bandamo ukafumua.
Sasa kwamba sema mzee una enjoy sana na maisha ya mahusiano yako. Hongera sana bwana kwako. Unaona, yani huyu anakubali kwamba yani unajua ni watu wanaopatana.
Kwamba unavyoishi.
Ndio maana nikakwambia mke wa Mwijaku hamvumilii, ila anapenda vituko vyake.
Ila anampenda. Kile anachokifanya. Uenda hata kwenye kutongozana alikuwaga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Mpaka akafikia hatua anapenda mwanaume ambaye ni mcheshi, mwongeaji, anatania nini, mambo mengi fresh.
Ana fujo nyingi.
Kwa sababu unaweza kumwambia mke wako, ukamuuliza mke wako kwamba wewe unajisikiaje Mwijaku anakuwa anaongea vile na wewe upo unafurahia? Sema kwani kuna kitu gani kigeni ambacho hamkijui? Kwamba mkishakula mkaenda kula kitu kinachokifanyika hamkijui. Kwa hiyo ukiongea tu hivi live ndio mnaanza mnaanza kushangaa. Kwani haujawahi kufanyika? Anza kushangaa basi, kweli hatuna neno mama, endelea.
DC akaja akamwambia huyu aliyesema kwamba sema mzee una enjoy sana na maisha ya mahusiano yako. Hongera sana. Mwijaku akaja akamwambia hata wewe una uwezo ukiamua tu na mwenzio inawezekana tu.
Nakakubali. Na akaenjoy.
Kwamba hata wewe inawezekana, unaweza ukiamua tu na mwenzio inawezekana kabisa.
Inawezekana. Sawa.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba thanks my DC, anasema na kukubali kinyama. Anasema kwamba huyo chizi hawezi kuenjoy, ni mwanangu namjua sana, anaga akili vizuri. Huyu hapa ni rafiki wa huyu aliyesema kwamba dana kuonea wivu sana na una enjoy na mahusiano yako.
Mwijaku akamshauri kwamba hata unaweza.
Ili hapa likaja kasema huyu chizi namjua hawezi kuenjoy.
Hawezi.
Huyu hapa anasema kwamba huyu hapa mkali wenu OG akaja akasema peleka moto baba, peleka moto. Mwijaku akaja akasema fala sana wewe. Akasema kwamba pole sana mama Marichui, mumeo fridge bovu.
Hajui kugandisha. Ndipo za Marichui. Marichui si mbona kama vile la kiume.
Si ndo mtoto wake?
Marichui.
Kwa sababu kwamba mwambie mkeo amshukuru Diamond Platnumz, manake sio kwa kumuongelea huko aisee, kwamba kama sio kwa kumuongelea msinge kunywa hiyo juisi. Tumwambie mkeo amshukuru Diamond.
Boda Diamond kapendeza, kalipa hela, kalipa bili.
Sasa manake kwa nini asiseme Mwijaku mshukuru Diamond? Kwa nini aseme mwambie mkeo akamshukuru sana Diamond?
Mwambie mkeo. Akamshukuru Diamond. Asante sana.
Kamzadia ni baba yake anasema kamzadia na mtoto.
Nasikiaga nasikiaga si mwanamke ndo yuko vizuri. Mwijaku mpaka mwenyewe anasema kwamba kawaida kununuliwa gari na mwanamke, nimenunuliwa gari na mwanamke wangu ambaye ananipenda. Kwa hiyo inaonekana mwanamke ndo aga yuko kiuchumi yuko vizuri sana kuliko na nyumba si kamnunulia.
Na alafu jamaa anasema na bado ana plan tena kumuongezea gari nyingine.
Kwa maana yake mwanamke sasa anafanya sera kati gani haka au kwao wako vizuri kama
Kwa kanataka anavuta kwa.
mwanamke wa dogo janja.
Alafu na kanajishughulisha.
Mkuta unajua kwao tu anamwezesha vipi kama umeishiwa hela tuambie. Mkuta mzee wake anamtumia hela. Unajua kuna wazee wengine ambao unakuta wana pesa alafu anampenda binti yake, anakuta huwa anamwekea tu hela, hela zipo. Lazima mtoto aende Mwijaku aendelee kuenjoy maisha.
Huyu akaja akasema punguza utoto brother. Umeingia saa kwamba kwa show gani uliokuwa nayo wewe? Kwa sababu kwamba nipo na baba mkwe wako hapa ananiuliza nini kifuatacho ITV. Umeingia saa kwamba unajua upo kama washikaji wa Mirembe, naomba ukapimwa akili, maana hata huyo mwanamke wako unamdhalilisha sana.
Sasa hapo unajua hata nilikuwa nafikiria hilo swala kwamba hivi mama mkwe wake au baba wale mashemeji zake manini zake, yani wakiona hizo video hizo na kwamba hivi
Wale mastaka hawanaga hizo, hawanaga hizo za ndugu zile.
Kwa sababu unaanza kumshangaa hivi hivi huyu shemeji yetu, hivi msikia anavyoongea. Si kinachofuata sasa hivi utasimulia. Sasa hapo unajiuta sasa ushemeji huyu mama hebu msikie hivi kweli yuko sawa. Unajua kuna vitu vingine watu tuende mbele na tubaki katikati pale tusirudi nyuma. Kwa hiyo Mwijaku bana, haya maisha ya ustani kazi sana. Au anaga mashemeji hawa.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba jamani, huyu dada si anajua kuvumilia. Kwamba huyu dada si anajua kuvumilia jamani. Hebu lione venye liko, utadhani nyani na mijititi yake. Jamani huyo eti anakeraga simpendi. Ampendi yule mdada.
Mdada Mwijaku.
Mdada yani kwamba anavumilia vitu kama hivyo alafu naye anachekelea.
Okay. Anachekelea, okay.